Atakaporudi. Parapanda italia siku hiyo Yesu atakaporudi, kila jicho litamwona na ulimi utakiri kuwa yeye ndiye Mungu, kuwa yeye ndiye Bwana, kuwa yeye ndiye Mungu, kuwa yeye ndiye Bwana. Hata waliomchoma watamwona siku hiyo akirudi, hata waliomshtaki kwa uongo watamwona siku hiyo. Ni huzuni kwa watendao dhambi siku hiyo akirudi, ni furaha kwa waliookoka siku hiyo akirudi.
Yes. Hallelujah. Naomba tusimame sasa tucheze pamoja. Yes. Kanisa tusimame tucheze, tusimame.
Mimi nifikapo huko mbinguni, kwanza nataka nimuone Yesu. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Mimi nifikapo huko mbinguni, kwanza nataka nimuone Yesu. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia.
Yes.
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua Yesu, nitamjua ndugu yangu nikimwona uso kwa uso.
Nataka kusikia vigelegele kanisa, vigelegele.
Nitamjua siku hiyo, nitamjua mwana wa Mungu nikimwona uso kwa uso. Mimi
Mimi.
Mimi nifikapo huko mbinguni,
nataka nimwone Yesu siku hiyo,
Yes.
kwanza nataka nimuone Yesu.
nitamjua Baba, nitamjua mwana wa Mungu nikimwona uso.
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Imba mimi, mimi mwenzenu huko mbinguni nataka nitamjua, nitamjua Yesu, nitamjua siku hiyo uso.
Mimi nifikapo huko mbinguni, kwanza nataka nimuone Yesu. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Yes.
Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu.
Yes.
Nitamwona Petro, nitamwona Paulo, nitamwona na Elia ambaye hakuonja mauti.
Yes.
Lakini nifikapo huko kwake mbinguni mie, kwanza nataka nimuone Yesu. Nitamjua, nitamjua, oh, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua siku hiyo, nitamjua mwana wa Mungu nikimwona uso kwa uso. Mimi nimuone Yesu siku hiyo,
Twende wote sasa. Yes.
Kwanza nataka nimuone Yesu.
nitamjua Baba, nitamjua mwana wa Mungu nikimwona uso.
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Imba mimi, mimi mwenzenu huko mbinguni nataka nitamjua, nitamjua Yesu, nitamjua siku hiyo uso.
Mimi nifikapo huko mbinguni, kwanza nataka nimuone Yesu. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Milangoni mwa Bwana
Yes.
Nikutumikie wewe Bwana, nisaidie niyafanye mapenzi yako Mungu, nisaidie nikutumikie wewe Bwana, nisaidie niyafanye mapenzi yako Mungu, maana bila wewe mimi sitaweza. Bwana nisaidie, maana bila wewe mimi sitaweza. Bwana nisaidie.
Nikujue, nikujue Bwana wangu, nikujue, nikikujua nitakuwa salama. Bwana wangu, nikujue, wewe ni nguvu yangu, wewe ni afya yangu. Haleluya, wewe ni nguvu mifupani mwangu, wewe ni afya yangu Bwana, nikujue zaidi Bwana, nikikujua nitakuwa salama, nikikujua nitakuwa na amani. Nikujue, nikujue, natamani nikujue zaidi Bwana,
Mimi ninajua Yesu wangu, wewe ni mwalimu wa kweli. Ninatamani unifundishe. Mimi ninajua Yesu wangu, wewe ni mwalimu wa kweli. Ninatamani unifundishe. Neno lako likae kwa wingi moyoni mwangu. Ninatamani unifundishe. Neno lako liwe taa miguuni pangu. Ninatamani unifundishe. Wewe ni nguvu yangu, wewe ni afya yangu, Bwana wangu. Wewe ni nguvu yangu, wewe ni afya yangu, Bwana wangu.
Makutano na Mafarisayo walishangaa kwa mafundisho yako Rabi. Unifundishe na mimi, mfundishe na yule, tukujue e Bwana e. Unifundishe na mimi, mfundishe na yule, tukujue e Bwana e.
nikujue, nikujue Bwana wangu, nikujue, nikikujua nitakuwa salama. Bwana wangu, nikujue, wewe ni nguvu yangu, afya yangu ni wewe Bwana, wewe ni nguvu yangu Bwana, wewe ni afya yangu Bwana wangu.
Kila ulipopita ulitenda mema, nami nakuhitaji unitende leo. Kila ulipopita ulitenda mema, nami nakuhitaji unitende leo. Mwalimu wa kweli ni wewe Yesu Kristo, kiongozi wa kweli ni wewe Mungu wetu. Mwalimu wa
Bwana tembea,
Tembea na mimi,
nika
nikae ubavuni mwako.
simama na mimi Bwana wangu Bwana, bila wewe sitaweza Bwana.
Simama na mimi kwenye hali yoyote ile.
Tembea na mimi Bwana,
Tembea na mimi,
tembea, tembea na mimi Bwana wangu,
nikae ubavuni mwako.
simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, Bwana wangu,
Simama na mimi kwenye hali yoyote ile.
tembea na mimi Bwana, na mimi kwenye hali yoyote.
Tembea na mimi, nikae ubavuni mwako.
Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake tena zaidi. Paza sauti zaidi hapo. Nimfahamu Yesu, fahamu Yesu, nilijue pendo lake, wokovu wake moyoni mwangu yandarabashiterabaya nilijue pendo la huyu Bwana Yesu na wokovu wake kamili zaidi.
Baba Mungu mwenye nguvu, tunakuja kwako tena.
Father, Almighty God, we come before you again.
Tunaomba kwa ajili ya taifa hili kubwa la Tanzania.
We pray for this great nation of Tanzania.
Tunaomba baraka zako juu ya taifa hili.
We pray for your blessings upon this nation.
Mungu mwenye nguvu, hujawahi kushindwa.
Almighty God, you've never failed.
Tunakushukuru kwa ajili ya mambo ya uchaguzi za serikali za mitaa.
We thank you for the elections of the local government.
Mungu umetenda yale ambayo umeyakusudia.
Lord, you've done what you willed.
Amani yako imeendelea kutawala.
Your peace has triumphed.
Tunasema asante.
We say thank you.
Tunainua Mheshimiwa Rais mikononi mwako.
We bring the president before you.
Bwana, tunaomba maisha marefu.
We grant her long life
Umlinde kwa mkono wako.
and keep her by your hand.
Umbariki makamu wa rais.
Bless the vice president.
Bariki Mungu waziri mkuu.
Bless the prime minister
Tunainua na makamu wake mikononi mwako.
and the vice premier too.
Ulinde Bwana, maana kila lindaye yeye akesha bure bila kulinda wewe, e Bwana.
Whoever watches, watches for nothing without you watching over them.
Baba, tunaomba kwa ajili ya bunge letu, wabariki wanapotunga sheria, hekima yako ikatawale, watunge sheria ambazo ni rafiki kwa Watanzania.
Father, we pray for our parliament. Bless them peace that they legislate. May your wisdom reign so that they may bring legislation that is friendly to the citizens.
Bariki mahakama zetu Baba Mtakatifu, wakatende haki, maana haki huinua taifa.
Bless our judicial system. Almighty God, that they may do justice. Because righteousness exalts a nation.
Katika jina la Yesu Kristo, bariki baraza la mawaziri, walinde wanapotenda kazi.
In the name of Jesus. Bless the cabinet ministers. Protect them as they work.
Bariki Mungu watu wafanya biashara,
Lord, bless the businesses. In the name of Jesus.
sekta binafsi wabariki Jehova, wanapofanya kazi kuanzia asubuhi na jioni.
And the private sector too. As they do the activities this morning.
Bila uwezo wako hawawezi, maana sio juhudi tu ya kazi, wanahitaji nguvu zako na mkono wako.
Without your strength, they cannot. Because not only effort, but they need your power and hand.
Libariki kanisa lako, kanisa la Tanzania likalindwe na wewe kwa njia ya imani, kwa jina la Yesu.
Bless your church, oh God. The Church of Tanzania. That will be protected by you through faith. In the name of Jesus.
Baba, nakubariki.
Father, I bless you.
Bariki ibada hii.
Bless this service.
Bariki wanaotusikiliza.
Bless our listeners.
Baba, ulisema katika Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 20,
Father, you say in Psalms 107, was Psalms 107, verse 20,
wewe ulituma neno lako likatuponya.
you sent your word and healed us.
Kwa jina la Yesu Kristo tunalituma neno lako likawaponye watu wako sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we send forth your word that it may heal your people right now. In Jesus' name, receive where you are.
Pokea pale ulipo, pokea pale ulipo, upone pale ulipo.
Receive where you are. Be healed where you are.
Tunaamuru uvimbe ukapone, tunaamuru saratani kapone, tunaamuru ulcers zikapone, magonjwa ya mifupa kwa jina la Yesu.
So that may be healed. Cancer be healed. We command ulcer to be healed. And a bone disease. In the name of Jesus, we break every curse on the people.
Tunavunja kila laana zote juu ya watu wako. Baba, tunasema asante.
Father, we say thank you.
Libariki neno lako, wabariki watu wako wanaposikiliza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini kwamba imekwisha kuwa.
Bless your word and bless your people as they listen to your word. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, we pray and believe that's already done.
Nafunika mkutano huu na watu wote wanaosikiliza kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover this entire meeting and the people who are listening by the blood of Jesus Christ.
Ni katika jina la Yesu tumeomba, na watu wa Mungu waseme amen.
It's the mighty name of Jesus we pray. And the saints of God shout amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu kile cha Zaburi na Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili.
We shall study in the book of Psalms and also Matthew.
Tuanze na Mathayo 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Let's first begin with Matthew chapter 10, verse 1 and 2.
Nataka nikufundishe somo faida ya kuambatana na watu sahihi.
The heading of my preaching is the benefit of joining with the right people.
Faida ya kutembea na watu sahihi.
The benefit of walking with the right people in life.
Nianze kwa kuuliza swali, ni nani uliyeambatana naye?
I will begin by asking a question. Who are you joining up with?
Ni nani unayetembea naye katika safari ya maisha?
Who are you walking with in the journey of life?
Hii kanuni ni ya muhimu sana.
This is a very important principle.
Kuna principle wanaoita a principle of association.
Kuna kanuni ambayo inaitwa kanuni ya kushirikiana.
The power that is in the person you associate with.
Nguvu ambayo iko katika mtu unayeshirikiana naye
Anaweza akakufanya ukawe bora au akakufanya ukakwama.
can make you better or can make you stagnate.
Hallelujah. Mathayo sura ya 10 tutakwenda kusoma.
Matthew chapter 10.
Moses yuko wapi?
Akawaita wanafunzi wake 12,
Endelea.
akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Sikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ndio watu Yesu alipokuwa anakwenda kuanza huduma ya utumishi.
When Jesus was going to begin his ministry,
Alielewa katika Roho Mtakatifu umuhimu wa kujizungushia watu wa muhimu.
he understood in the spirit the importance of surrounding himself with the right people.
Pamoja na kuwa mwana wa Mungu, lakini alihitaji watu wa muhimu wa kuwa pamoja naye.
Even though he was a son of God, but he needed important people around him.
Nami nataka niseme siku ya leo, Mungu akupe watu wazuri unaowahitaji.
And I want to say today, may God give you the right people you need.
Mungu akuinue watu wazuri.
May God give you good people.
Mungu akuletee partners, watu wanaokujali, watu wanaokuelewa, watu wanaokupenda, watu wanaokutakia mema.
May God give you partners. Those who care for you. Those who understand you. Those who love you. Those who wish you well.
Akupe watu hao.
May God give you those people.
Kama huyo ni wewe, piga kelele useme yes.
If that is you, shout and say yes.
Yeah!
Akaita wanafunzi 12
And he called the 12 disciples.
aliowaita tenashara, akawaita kwa majina.
That he called the 12 apostles. And he called them by name.
Ndugu yangu, lazima mtu unayeambatana naye umjue vizuri kabla.
You have to know the person you're associating with before.
Yesu aliwaita kwa majina.
Jesus called them by name.
Ni nani uliyeambatana naye?
Who are you joining with?
Unamjua.
Do you know him?
Akaenda mlimani.
And he went to the mountain.
Nikupe kitu kimoja.
Let me give you something.
Aliomba usiku kucha.
He prayed for the entire night.
Aliomba masaa 12 kuwapata watu 12.
12 hours praying to get 12 people.
Yawezekana kila mwanafunzi alimwombea kwa risali moja.
It is possible for every apostle it was an hour.
Wewe katika kutafuta marafiki, uwe na muda wa kuomba.
As you're looking for friends, please get time to pray.
Ombea marafiki zako, ombea partners wako, ombea washiriki wako.
Pray for your friend. Pray for your partners. Pray for your associates.
Usibebebebe tu hivi kirejareja.
Don't just carry them from nowhere.
Naomba kama unaelewa, piga makofi ya juu.
If you understand, shout to the Lord.
Amen.
Hey, sikia my friend,
Listen, my friend.
mafanikio yako hayawezi kuja peke yako.
Your success cannot come singularly.
Yamefungwa katika watu uliojizungushia.
It's bound in the people you're associating with.
Watu wanaoshinda ni kwa sababu walikutana na watu wazuri.
Those who win are those who met the right people.
Wanaofaulu kwenye biashara ni kwa sababu walikutana na good, good people.
Those who succeed in business met good people.
Ninakuombea kuanzia siku ya leo, kampuni yako ipate watu wazuri,
I pray for you from today. May your company get good people.
Amen.
mradi wako upate watu wazuri,
May your project get good people.
Amen.
watu wanaokutakia faida.
Those who wish you profit.
Hata katika wale wa Yesu alitokea Yuda Iskarioti aliyeombewa kama wengine, aliyechaguliwa miongoni mwao, naye akamsaliti.
And even those of Jesus. Judas Iscariot was among them, who was prayed for like the others, who was chosen among them, and he betrayed him.
Lakini nataka nitangaze, pamoja na usaliti, kusudi la Mungu halikuzuilika.
But I want to declare, even with the betrayal, the purpose of God was not stopped.
Amen.
Ninakuona unafika mwisho, ninakuona
You're going to an end.
Amen.
unashinda.
You're going to overcome.
Kama unanielewa, piga kelele useme yeah.
If you understand, shout to the Lord.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Psalms chapter 1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Heri mtu yule
Blessed is the man
asiyekwenda katika shauri watu wasio haki.
that walketh not in the counsel of the ungodly.
Ninakuombea usiingie kwenye shauri la watu wabaya,
I pray for you. Don't walk in the counsel of the ungodly.
usikae kwenye vijiwe vya watu wasiofaa.
Don't sit in the seat of scorners.
Kuanzia siku ya leo, tarehe hii ya tarehe 1, Mungu akuletee watu super.
From today, today the first, may God give you super people.
Nisikie makofi ya wanaonielewa vizuri.
Amen.
I want to hear the clap of those who understand me.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Wala kusimama katika njia ya wakosaji
wala hakuketi barazani pa wenye mizaa,
na kukaa barazani pa wenye mizaha.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Mungu akupe watu wazuri. Mungu akupe tafakari nzuri mchana usiku, tafakari mema. Usikae barazani pa wenye mizaha.
May God give you good meditation so that you sit in the seat of scorners.
Yeah.
Wangapi nataka niwaambie ukweli?
How many want to hear the truth?
Amen.
Unajua mpendwa,
Beloved,
vile vijiwe vya kahawa na maeneo mengine na karata na draft vile
those seats where you go to sit
vinakuwepo kwa sababu watu hawana kazi ya kufanya.
are there because people are jobless. They have nothing to do.
Na mtu ambaye hana kazi,
And someone who has nothing to do,
wale wenye lugha yao wanasema a person who is jobless and aimless is an idle person, is a factory for the devil.
an idle person. Kwamba mtu ambaye hana cha kufanya ni kiwanda cha shetani.
Ili kiwanda cha nani? Ndio wanakuaga waongo, wanakuaga wambea, wanaweza maneno kutoka kulia mpaka kushoto.
That the liars, they are scorners, and they are good backbiters.
Chanzo ni kutokuwa na shughuli yao wenyewe.
Because they have no activity they are doing.
Vijiwe vyote, mabaraza yale yote, Mungu na yabomoe katika maisha yako kwa jina la Yesu.
All those places where they sit, may God destroy them in Jesus' name.
Mungu akupe kazi yako.
May God give you a job.
Mungu akupe ubize.
May God make you busy.
Mungu akupe shughuli.
May God give you something to do.
Mungu akupe vyanzo.
May God give you sources of income.
Kama naamini, ruka juu, sema irasi.
If you believe, shout and receive it in Jesus' name.
Napokea.
Waefeso
Ephesians
sura ya
chapter 5, verse 11.
5:11. Twende haraka haraka na dakika 10 tu.
Let's go quickly.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Tingisha mwambie usishirikiane na matendo yasiyofaa giza.
Amen. Have no fellowship with unfruitful works of darkness.
Bali tufanye nini?
Reprove them.
Hebu soma mwenyewe 2 3 twende. Unaweza kuongeza sauti kidogo kama umekuja nayo.
Mali mfanye nini? Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe mtandao mzuri.
May God give you a good
Amen.
Mungu akupe watu wazuri.
network.
Amen.
May God give you good people.
Akupe kama alivyompa Rutu,
May give you like he gave you.
Amen.
akampa Naomi na akakaa naye akamfaa.
And he gave him Naomi. And he sat with her.
Amen.
Hebu sema mimi na useme napokea.
Hallelujah.
Rutu sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Ruth chapter 1 verse 15 and 16. Ruth sura ya kwanza.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
Watu sahihi waliotoka kwa Mungu kwa ajili yako,
The right people from God for you.
kwa sababu yoyote
Because of anything,
iwe ya kiuchumi au ya kiroho, hawawezi kukuacha.
economically or spiritually, they cannot forsake you.
Nasema hawatakuacha.
They cannot leave you.
Kama mtu uliye naye alitoka kwa Mungu kwa ajili yako,
If the man you're with came from God,
mambo yako yawe chini, mtakuwa pamoja.
whether you're down, you shall be together.
Mambo yako yawe juu, mtakuwa pamoja.
Whether they are high, you shall be together.
Uwe kwenye machozi, mtalia pamoja.
Whether in tears, you shall cry
Amen.
Uwe kwenye furaha, mtacheka pamoja.
together. Or in joy, you shall
Amen.
Kwa kuwa ni mtu sahihi
rejoice together. Because it's the right person
Yes.
aliyetoka kwa Mungu,
who came from the Lord,
Yes.
hata kuacha soremba,
they shall not
Yes.
hata kuacha njia panda.
forsake you. They shall not leave you.
Yes.
Sio mtu wa msimu.
It's not just a seasonal person.
Yes.
Inua mkono sema, Mungu nipe watu sahihi.
Lift up your hand, shout, God, give me the right people.
Nipe watu sahihi.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisikufuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Hebu sema amen.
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 Naomba siku ya leo Mungu akupe mtu wa namna hiyo,
May God give you such a kind of person
Amen.
anayekuambia mimi Mage uendapo nitakwenda.
who says, wherever you go, I go.
Amen.
Ukishuka tashuka pamoja, ukifanikiwa tafanikiwa pamoja.
When you go down, you shall go down together. When you succeed, you shall succeed together.
Watu wako watakuwa watu wangu
Your people shall be
Amen.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
my people, and your God, my God.
Amen.
Wangapi wanataka watu wa namna hiyo?
How many want such kind of people?
Nisikie amina na makofi.
Hallelujah!
Kanisa inahitaji watu wa namna hii,
The church needs such kind of people.
sio watu wale mambo yakikutingisha wanakimbia wote,
Not those kind of people who run away from you.
wanajiunga na wanaocheka wanaanza kucheka.
And they join the corners and begin mocking you.
Mtu wa kweli anakuambia ukweli, alafu nakuwa na uchungu, na huo uchungu unaleta toba, na hiyo toba inaleta mabadiliko.
The right person is honest. And you have bitter heart. And that bitterness brings repentance. And that repentance brings change.
Amen.
Kama ni kweli sema yes.
If you believe, shout yes.
Yeah!
Hallelujah.
Amen.
Mithali 27:17.
Proverbs 27.
Chuma hunoa chuma,
Sema chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma.
chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
So a man sharpeneth the countenance of a friend.
Kama una rafiki wa kweli, atakutengeneza vizuri.
If you have a true friend, they are going to sharpen you.
Kwa bahati mbaya siku hizi mnajitafutia marafiki wa mjini wabovu wabovu,
Unfortunately, these days we befriend the wrong people.
ndio wamekufikisha hapo ulipofika.
That's why you are where you are.
Akiona huombi tena wala hasemi. Sema maombi kwani kuna walioitwa. Nani alikwambia maombi ni wito? Kuna wenye kipawa cha kuomba. Wewe amka.
Wake up.
Watu wakwambia ukweli kwamba hapo umepungua, uende mlimani, kama ni mlimani, kama ni uingie hapa gorofani upande juu, ufunge siku mbili tatu mpaka mambo yarudi mahali pake. Neno la mwisho, Mithali 13.
The last word I'm going to tell you. Proverbs 13.
Fika pale haraka haraka 20 tuone.
Proverbs 13.
Verse 20.
Mstari wa 20.
Enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda pamoja na wenye hekima.
nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Hivi ni kumia tu, ona hata kwa mpumbavu na yeye. Naomba tuongee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma taratibu moja siwasikie.
Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima.
Maana yake hivi, nyie mnao beba watu tu, marafiki tu, twende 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 twende. Wewe sio UN, mwambie jirani yako wewe sio Umoja wa Mataifa, achana na watu.
You're not United Nations.
Hauwezi ukaenda zaidi juu Ya wale watu ulioambatana nao.
You cannot go beyond the people you associate with.
Ukijizungushia watu wajinga wajinga, wasiotaka kazi, wanaoamka wamechelewa, wasiotaka kuomba, wanaowasema watu, wanaotukana wakubwa, wasiokuwa na nidhamu, my dear, hata ungefunga na kuomba hautaenda zaidi ya hao watu.
If you're a companion of fools, even if you fast and pray, you won't go beyond them.
Amen.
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 Kwa hiyo nenda jifungue kwenye makundi, watupe nje kwa ruhusa ya askofu.
Amen.
Amen.
Nasema watupe nje kwa ajili ya ruhusa yangu.
I have allowed you to let them go.
Watu wazuri walete kwako, maana Biblia imesema chuma hunoa chuma. Ndivyo ilivyo uso wa mtu kwa rafiki yake.
Iron sharpens iron. So a man his continent.
Who is your friend?
Rafiki yako ni nani?
Hebu anza kuomba hapo ulipo.
Begin praying where you are.
Mwambie Mungu, nirejeshe watu wazuri.
And tell God to restore to the right people.
Wengine wamepata hasara, wengine wamekwama kwa sababu ya makundi na watu waliokuja katika biashara zao, katika kampuni zao na katika familia zao.
Some of them have got losses. Some of them are stuck because of the groups and those who came in their businesses, in their companies, in their families.
Nasimama sasa, ninavunja, ninaharibu kila mamlaka, kila mtu aliyekuja sio sahihi kwenye mtandao wako kwa jina la Yesu Kristo.
I stand now and I break and I destroy every authority, everybody that comes not right in their network, in the name of Jesus.
Simama juu, usipige makoti.
Stand up, please.
Ramamamashaka, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Mungu akuletee watu sahihi.
May God give you the right people.
Mungu akuletee watu wazuri wa faida.
May God bring you the good people.
Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na magonjwa katika mwili wako.
Father, in the name of Jesus, I stand against every disease.
Naachilia uwezo wa Mungu na nguvu.
I release your power and authority.
Naachilia uzima wa Yesu Kristo katika mwili huu.
I release the life of Jesus Christ in his body.
Uwe mzima sasa kwa jina la Yesu.
Be whole now In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Oh. Tumsifu,